Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Basi karibuni tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina ni Pastor Paul Jefferson. Karibuni katika mafundisho ya siku ya leo. Karibu sana katika fundisho hili. Kama una mahali unaweza kuandika hapo, andika topic yetu ya leo ni kuhusu hakikisho la wokovu. Hakikisho la wokovu, kwa sababu katika kanisa tuko na watu ambao wa aina tatu. Tuko na Mkristo wa kiroho, tuko na Mkristo wa kimwili, alafu tuko na mtu wa kawaida. Na hao wote wako kanisani. So nataka tuangalie hakikisho la kiroho, hakikisho la huyu mtu ambaye ni wa kiroho. Nikisema wa kiroho namaanisha kwamba mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu, mtu ambaye yuko na Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu pia wako kanisani lakini hawana Roho Mtakatifu na hata hawana habari za Yesu, lakini wapo kanisani. Na tuna mtu pia yuko kanisani lakini mtu wa kawaida, yuko tu pale kanisani, ni mlevi, ni msherati, ni mwizi na yuko pale kanisani. Kila Jumapili anatenda ibada, anatoa sadaka, yuko pale kanisani. Na tuko na mwingine pale, yeye ana Roho Mtakatifu, ana Yesu Kristo, huzishika amri za Yesu Kristo, anazishika njia za Yesu Kristo. So topic yangu ya leo ni kuhusu hakikisho la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hawa. Tuangalie wa kwanza. Nimekwambia kuna Mkristo wa kiroho, wa pili kuna Mkristo wa kimwili, alafu tuko na mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Utamjuaje Mkristo wa kimwili? Utamjua kwa sababu ya mtazamo wa mawazo yake. Mtu wa kimwili utamjua kwa sababu ya mtazamo wa mawazo yake, yaani mawazo yake si ya faida. Yaani mtu anakaa anawaza mwingine augue, natamani fulani afe ili mimi niweze kutoa mchango, natamani mume wake yule amuache ili mimi niweze kumchukua. Yani nataka hii nimekwambia ni hakikisho la Mkristo wa kiroho. So nimesema kwamba mtu huyu Mkristo wa kawaida utamjuaje? Mawazo, yale mawazo yako. Unawaza kushindwa, unawaza kufa, unawaza yani, unawaza fulani alale njaa, unaona mawazo kama yale. Bwana asifiwe. So Mkristo ama yule mtu wa kimwili utamjua kupitia mtazamo wa mawazo yake, yaani kile kitu anachokiwaza, fikra zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mtu ambaye hatii Mungu, amekosa upendo wa Mungu na hapendi ushirika na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ni mtu ambaye yaani yeye hatii Mungu, amekosa upendo na hataki ushirika na watu wengine. Huyo ni mtu ama ni Mkristo wa kimwili. Mkristo wa kimwili. Kwa mfano akisikia kwamba kanisani kuna mchango, yeye unamwona kwamba anasema ili kanisa tu kila siku ni michango. Kuna ushirika, tunaenda ushirika mahali fulani, unasikia kwamba mimi kushirika sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Mkristo wa kimwili utamjua tu kwa sababu hapendi, hana upendo, hapendi ushirika na watu wengine. Sasa Mkristo wa kimwili ndivyo alivyo. Sasa wakati nafundisha hivi, nataka uanze kujitafuta wewe. Uko wapi? Ama unasimamia, unaweza sema kwamba mimi ni Mkristo kweli, lakini ukawa wewe ni Mkristo wa kimwili ama ni mtu tu wa kawaida ama Mkristo wa kiroho. So wakati nafundisha, nataka wewe unaanza kujitafuta wewe uko wapi. Nimekwambia kwamba huyu Mkristo wa kimwili utamjuaje? Utamjua kwa sababu ya mawazo yake. Ni mtu ambaye hatii, amekosa upendo wa Mungu na hapendi ushirika na wengine, hapendi ushirika na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona mtu kama huyu ambaye hatii Mungu, hapendi ushirika na watu wengine, basi huyo ni Mkristo tu wa kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa kiroho ana vitu viwili ambavyo ana upendo, ana furaha, ana utu wema na hutii Mungu. Mkristo wa kiroho. Nimekwambia Mkristo wa kiroho, Mkristo wa kiroho ana upendo, ana furaha kila wakati, ana utu wema ndani yake, humtii Mungu. Kila jambo la Mungu yeye hulitii. Ana upendo kila wakati, yeye ni mtu wa furaha.
Kwa nini anakuwa mtu wa furaha kila wakati? Kwa sababu anajua kwamba Yesu Kristo ndiye anayemtendea kila jambo. Yaani anakaa mtu wa furaha, anakaa mtu wa amani kwa sababu anajua yeye ni mshindi kwa kila jambo. Pawe jaribu, pawe dharuba, pawe njaa, pawe kushiba, yeye ni mtu wa furaha kwa sababu anajua kwa kila jambo yeye ni mshindi, kwa sababu Mungu amesema sisi ni washindi tena zaidi ya kushindwa. So Mkristo wa kiroho ana upendo, ana furaha kila wakati, ana utu wema na anatii Mungu. Huyo ni Mkristo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So nimekuambia wakati nakufundisha haya mambo, unaanza kujiangalia, unakaa katika wewe una vipengele vipi ndani yako wewe Mkristo. Unaweza kuwa wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni kijana, wewe ni binti ama wewe ni mtoto. So unajiangalia wewe uko katika sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huyu mwingine. Haleluya. Mkristo wa kiroho si mtu wa kung'ang'ana. Mkristo wa kiroho hawezi kung'ang'ana. Mkristo wa kiroho hujazwa nguvu na Roho Mtakatifu. Kila wakati anajazwa na Roho Mtakatifu. Ni tofauti na Mkristo wa kimwili. Haleluya. Mkristo wa kimwili anang'ang'ana. Ndio nimekwambia chunguza hata mle makanisani. Haleluya. Utapata kuna Wakristo wanang'ang'ana sana. Wanang'ang'ana kimaombi, wanang'ang'ana kiuchumi, wanang'ang'ana kihuduma, kwa sababu wao wanaongozwa na mwili. Sasa Biblia imetuweka dhahiri ya kwamba Yesu amekuja akatufia huu mwili, huu mwili ushakufa. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu cha Wagalatia inasema matendo ya mwili ni dhahiri. Wagalatia 5:19, matendo ya mwili ni dhahiri. Kwa hivyo Mkristo wa kimwili hufuata tamaa za mwili, hufuata vile mwili unavyotaka, lakini Mkristo wa kiroho huongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia Mkristo wa kiroho hujazwa nguvu kila wakati, kila masaa, kila dakika na Roho Mtakatifu. Mkristo wa kiroho hang'ang'ani, si kama Mkristo wa kimwili. Mkristo wa kimwili yeye hung'ang'ana. Mkristo wa kimwili anang'ang'ana sana, anang'ang'ana, lakini huwezi kuta Mkristo wa kiroho aking'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, nimekwambia chunguza hata makanisani utapata sana Wakristo wengi. Wakristo wengi wana taabu, wanang'ang'ana sana. Haleluya. Yaani kama ni ndoa, ndoa yake yani ina changamoto sana. Yaani kama ni uchumi, uchumi wake una changamoto sana. Yaani majaribu kwake, yaani hata majaribu yapo, Bwana asifiwe. Lakini hata Mungu anasema jaribu likija si la kukuzidi na lina mlango wa kutokea. Hata Yesu anasema mlango huu ukifunguka, ukiniita nitafungua mlango mwingine. Lakini utapata Mkristo wa kimwili hata akamuita Mungu kwa mlango mwingine hawezi kufunguka, kwa sababu yeye anaongozwa na mwili, mtu wa hasira, ni mtu wa kutaka mambo yafanyike haraka, ni mtu wa kutaka kusikizwa yeye, ni mtu wa kutaka yeye apendelewe yeye kwa mambo yake. Huyu ni Mkristo wa kimwili. Lakini nimekwambia Mkristo wa kiroho ni Mkristo yeye hawezi kung'ang'ana na anajazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Soma na mimi katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14. Nataka tukonfirm kitu hapo. Nimekwambia Mkristo wa kiroho hang'ang'ani. Hauwezi kumkuta Mkristo wa kiroho anang'ang'ana. Lakini Mkristo hata anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini akiwa ni wa kimwili anaongozwa na mwili. Mwili unamdrive, lazima yeye kwa kila hali atakuwa anang'ang'ana. Lakini wa kiroho hawezi kung'ang'ana. Kwa sababu gani? Nimekwambia anajazwa na Roho Mtakatifu. Tasoma Yohana Mtakatifu, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14. Na huo ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Tutasoma tu hapo peke yake. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tuziombazo, zile haja tuziombazo. Mtu akimwomba ndugu yake. Sasa nimekwambia huyo Mkristo wa kiroho huwa anajazwa na Roho Mtakatifu na hawezi kung'ang'ana. Lakini Mkristo wa kimwili, na hao watoto watatu wanapatikana katika nyumba ya ibada, wako pale kanisani.
Kanisani kunakaa Mkristo wa kimwili, kunakaa Mkristo wa kiroho na kunakaa mtu wa kawaida. Na mtu wa kawaida ama Mkristo wa kimwili utamjua kwa sababu ya mawazo yake. Unaona, kwa sababu yeye huongozwa na mwili, lakini Mkristo wa kiroho ataongozwa na Roho. Ndio maana unasikia Kristo akawaambia kina Petro, msitoke Yerusalemu mpaka pale ahadi itakapokuja, ambayo ilikuwa ni nani? Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia kwamba hamtabaki kuwa yatima, bali mtaongozwa na Roho Mtakatifu. Nadhani umeanza kunielewa sasa. So watu watatu hawa, ili ni hakikisho la wokovu. Hakikisho la wokovu. Tunapotaka kuhakikisha huyu mtu kweli ameokoka. Unajua kuokoka si kuombewa sala ya toba. Kuokoka si kutumia jina ambalo tumebatizwa nalo. Kuokoka ni kulinda wokovu. Tunaombewa sala ya toba, tunaombewa siku mara moja na tunaombewa tu siku moja. Kinachofuata ni sisi kulinda wokovu. So tunajaribu kuangalia hakikisho la huyu mtu aliyeokoka, aliyempokea Yesu Kristo. Hakikisho la huyu mtu aliyempokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukisoma tu katika hicho kitabu, ukisoma hicho katika hicho kitabu tu Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana tu ukisoma 5:14. Tarudia tena hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 unapata nasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Nasikia sasa, huyo ni Mkristo wa rohoni. Lakini Mkristo wa kimwili, hata Mkristo wa kimwili ukamwambia kwamba hili jambo litaisha, nikikuombea hili jambo amini kwamba limeisha, nakwambia mimi nimeombewa sana. Huyo ni Mkristo wa kimwili. Yaani haamini, hapendi ushirikiano na watu, hatii Mungu, hana upendo, yupo tu kanisani lakini yeye anaongozwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mkristo wa kiroho anakaa katika upendo, anakaa katika kuamini, hang'ang'ani. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome Ayubu 2 mstari wa kwanza. Hapa kuna mtu ambaye ni mfano na kupatia Ayubu, yeye ni Mkristo wa kiroho. Ni Mkristo wa kiroho, mtu ambaye amethibitika katika Roho Mtakatifu, amethibitika katika imani, amethibitika katika kutii kweli na kumtii Mungu. Biblia inasema tena kulikuwa na siku ya hao wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Mstari wa pili, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka huko duniani na katika kutembea huku na huku. Mstari wa tatu, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia sasa kuna maneno hapa Mungu anamwambia Shetani, je, umemwona huyu mtu wangu Ayubu, mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. So ijapokuwa Shetani alienda kwa Ayubu, akaua watoto wa Ayubu, akaua mifugo, akaua wafanyakazi, akamwingia mpaka mke wa Ayubu. Kuna siku mke wa Ayubu akiwa na dhiki ya vidonda, mke wake alimwambia Ayubu kwamba mkufuru huyu Mungu wako ili ufe. Lakini Ayubu akamwambia mke wake, umefanana na wanawake wapumbavu. Kwa sababu gani alimwambia vile? Kwa sababu yeye ni mkamilifu mbele za Bwana, hataki kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nikikwambia hivi kwa kudhibitika kwa Mkristo, wapo Wakristo ambao wako kanisani wamethibitika katika Bwana. Akuje njaa, akuje dhiki gani, kufanyike nini, huyu Mkristo atabaki katika msimamo wake yeye na Kristo. Sijui kwamba unanielewa vizuri.
So lakini wapo pia Wakristo wa kimwili wapo makanisani. Kwa nini Kristo anasema wacheni magugu na ngano vimee pamoja? Kwa sababu yeye anajua kwamba wapo watu, ndio maana unasikia Yesu anasema wapo watu wanaosema Bwana Bwana, lakini hawataona ufalme wa mbinguni. So tukiwa katika nyumba ya ibada tumekaa watu watatu tuko pale. Kuna Mkristo yeye akitoa sadaka, akishatoa sadaka kanisani, ibada yake imeisha, anaweza kwenda nyumbani. Kuna mwingine akiwa pale kanisani, akisha sifa akishaimbwa, akishacheza sifa, sifa zikishaisha, yeye anatoka anaenda nyumbani, ibada yake imeisha hivyo. Na kuna Mkristo yuko pale, atakaa pale kanisani, atarauka asubuhi, ataatendi ibada zote kabisa mpaka matangazo, yaani atakaa pale mpaka ahakikishe ibada imefanya nini, ibada imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Mkristo amekuja pale anasema mimi nilikuwa nimefuata sifa, sifa zikiisha huyo anakusanya virago vyake anaenda zake. So tukiwa katika nyumba ya ibada tunakaa watu watatu pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hakikisho la wokovu. Tutalijua kwa sababu gani? Unaona tukisoma katika kitabu cha Ayubu, wakati Ayubu amepata dhiki na mateso, alithibitika. Mungu anamwambia Shetani, umemwona mtu wangu mkamilifu ambaye amethibitika katika mimi, ananitii mimi, ijapokuwa ulinichochea ili mimi nimwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu hakushawishiwa na mke wake amkufuru Mungu, hakukubali. Ayubu wakati wa dhiki ya watoto wake ambao mateso, ngoja nikwambie hivi, kuna watu unaweza kuwa watoto wakawa ni wagonjwa, wakaambiwa kwamba nendeni ukienda kwa mganga fulani mtoto wako atapona, na ni Mkristo na akaenda kwa mganga. Sijui kama naelewa vizuri. Kuna mtu anaweza kuwa yuko katika ndoa, akawa anapitia hali ya shida, hali ya dhiki, akaambiwa kwamba wewe achana na huyu mume wako hivi, utafuta plan B, ukitafuta mume mwingine, kuna wanaume ambao wanaweza kukumudu kimaisha. Akatoka katika ndoa yake akaenda katika mfumo wa ndoa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuangalia hawa watu ambao wamethibitika katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajua kwa sababu gani? Katika utimilifu wao, katika ukamilifu wao, katika uvumilivu wao, katika upendo wao, katika upole wao, kwa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama ni Mkristo, wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, uko pale kanisani, inafaa uthibitike katika wokovu, kuonekane hakikisho lako la wokovu lionekane kama Ayubu. Biblia inasema tena kulikuwa na siku ya hao wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Mstari wa pili, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka huko duniani na katika kutembea huku na huku humu. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Tunaona sasa mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu anamwambia Shetani, mtu mkamilifu na mwelekevu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. So huyu yani kuna hakikisho hapa, kuna uthibitisho ya kwamba yeye la wokovu ndani yake. Hata Mungu anamdhihirishia Shetani, umemwona huyo mtu wangu mwelekevu, haleluya, yani amejitenga na anasa za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi, kuna watu sana sana wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wako pale kanisani lakini hawana vishawishi vya kuweza kumshawishi mtu mwingine kumfanya, manake hata maandiko yanasema kwamba kwa kutembea kwetu, kwa kuongea kwetu, kwa kuvaa kwetu kunaweza kushawishi mtu mwingine pia akaingia katika wokovu. Lakini kuna watu tuko pale makanisani, kwa kuongea kwetu hakuwezi kushawishi hata mtu mwingine akaokoka. Kutembea kwetu hakushawishi mtu mwingine akaokoka. Kuongea kwetu, Bwana, yale matendo tunayofanya hayashawishi mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukiangalia kwamba katika mifumo ya kidunia Wakristo wengi tumeingia, tumehubiriwa Injili na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba Wakristo wengi wale ambao wanaongozwa na mwili wamehubiriwa Injili sana na mataifa. Kwa mfano niseme hivi, wewe ni Mkristo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo kweli. Kuna Wakristo wamehubiriwa Injili na mataifa, wameona vitu kupitia katika mataifa. Tuseme, ngoja nikupatie mfano. Umeona mtaifa wewe anasonga vipi, ukatamani vile mtaifa anasonga. Huyo mtaifa amekuhubiria Injili.
Naomba unielewe vizuri, wewe ni mtu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ah, nimeona dada fulani sijui amesonga hivi, hata mimi nataka. Huyo mtu hajaokoka, yuko katika mfumo wa kidunia. Haleluya. Kuna Wakristo wanahubiriwa injili na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukapata Mkristo kwamba yeye ni Mkristo anaenda kanisani, lakini anavutiwa na nyimbo za kidunia, anavutiwa sana na mifumo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mkristo ambaye ni Mkristo wa kimwili. Naomba unielewe vizuri, ni Mkristo wa kimwili, anaongozwa na mwili. Ukisoma Biblia katika Matendo ya Mitume, katika Wagalatia 5:19 Biblia inasemaje? Matendo ya mwili ni dhahiri: uasherati, fitina, uzushi, ulafi, ulevi. Unaona, kuna vitu ambavyo Wakristo tukiwa pale kanisani, kama Mkristo ambaye tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunashika kweli, tumethibitika katika Kristo, hatufai kuongozwa na mwili, kwa sababu huu mwili ni wa dunia, huu mwili hapo uko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukamwona Mkristo anasema ya kwamba yani anatamani kitu cha mtaifa, mtu ambaye hajaokoka, huyo mtu anaongozwa na mwili bado. Naomba unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna watu wanatumia mafuta ya, tuseme mfano, ngoja nakupata mfano. Kuna watu wanatumia mafuta ya kujichubua ngozi. Na ni elimu hiyo, hayo ni mahubiri ama ni elimu ya wataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwona Mkristo mtaifa amevaa kimini, amevaa nguo fulani hivi, kiyeye imempendezesha kiyeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwona Mkristo naye ameenda kununua vazi kama hilo hilo amelivaa. Utakuwa tofauti gani ya katika Mkristo wa kimwili na Mkristo wa kiroho? Hapo hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie hivi, kama wewe ni Mkristo wa kiroho, hakikisho lako la wokovu linathibitika kwa matendo yako, kuvaa kwako, kuongea kwako, kutembea kwako, yaani kunafanana na wokovu wako. Ndio maana unasikia Petro akawa anaambiwa hata huyu amefanana na huyo Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yani Petro alikuwa anaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. So kila kitu akawa anafanana na nani? Na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Ayubu hata kukatokezea jambo gani, marafiki walienda wakamwambia fanya hivi, mwache Mungu, shika njia hii, lakini Ayubu alisimama. So wewe kama ni Mkristo wa kiroho, hakikisho lako la wokovu lionekane. Siku hizi ama wakati huu ama karne hii, watu wengi wanaamini kwanza kuangalia kwa nje kwanza, wanaangalia kwa nje kwanza. So kuna wale wanasema kwamba Mungu angalii mavazi, anaangalia roho. Kwa hivyo utembee uchi kwa sababu Mungu anaangalia roho. Naongea hivi, tutembee uchi kwa sababu Mungu anaangalia roho. Aliyesema vaeni mavazi ya kustiri mwili ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa ulinde wokovu wako. Toba uliomboa siku moja, ukampokea Yesu siku moja. Kingine ambacho kilikuwa kinafuatia pale ni wewe kulinda wokovu wako. Linda wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusome Wagalatia 5:19. Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mimi, linda wokovu wako. Paulo anasema ya kwamba linda amana. Wokovu uliopokea, hiyo ndo amana, linda. Utailindaje? Ngoja nikwambie hivi. Unajua sisi mwanadamu anahitaji Mungu kumtetea nje, lakini pia Mungu anahitaji sisi tumtetee akiwa ndani. Niamini mimi. Ndio maana unasikia kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi tunahitaji Mungu atutetee nje, kwa mambo ya nje, kwa afya, kwa ulinzi, kwa kuvaa, kwa kula, kwa kutupigania. Hayo ni mambo ya nje. Tunahitaji Mungu atutetee mambo ya nje. Lakini usisahau vile vile pia Mungu anahitaji sisi pia tumtetee akiwa ndani. Mungu anasema kwamba kama hutaniaibisha na mimi sitakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Paulo anatuambia kwamba ilinde amana ulioipokea. Wokovu uliopokea ndo amana, linda hiyo amana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo cha Wagalatia 5 mstari wa 19, Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Nasikia? Turudi hapo mstari 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Nasikia nimekwambia Mkristo wa kiroho ana upole, ana upendo na yeye hawezi kung'ang'ana. Lakini Mkristo wa kimwili, Biblia inasema matendo ya mwili. Ukiona kwamba haya matendo ya mwili yametajwa hapa, wewe uko nayo, basi unaongozwa na mwili. Na mtu yeyote anayeongozwa na mwili, kuwepo kwake kwa Kristo hakuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliokoka ukamilike kwako ama kuthibitika katika wokovu wako, ni unaulinda wokovu, amana yako. Mwingine anasema ya kwamba mimi niliombewa sala ya toba tayari, kwa hivyo kufanya mambo ya anasa ama kuingia katika mifumo ya kidunia ni sawa. Mimi niliombewa sala ya toba, mimi nilibatizwa, mimi ni Mkristo. Ngoja nikwambie, sala ya toba ikupeleki mbinguni. Kuitwa wewe Mkristo kukupeleki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sala ya toba haitakupeleka mbinguni. Jina lililobatizwa nalo halitakupeleka mbinguni. Kitu ambacho kitakufanya uingie mbinguni ni kulinda wokovu. Halo? Nadhani unanisikia. Unathibitikaje, unakamilikaje kulinda wokovu wako? Ayubu anaambiwa na mke wake, mkufuru Mungu wako basi ufe. Unaona? Ayubu anamwambia mke wake, umefanana na wanawake wapumbavu. Kwa sababu gani? Analinda wokovu wake. Nasikia vizuri? Watoto wamekufa, mifugo imekufa, wafanyikazi wamekufa, hana tena mali. Anamwambia Mungu, Mungu, nilikuja bure nitarudi bure, nilikuja uchi nitarudi uchi. Kwa sababu gani? Analinda wokovu wake. Lakini Wakristo wa leo tumehubiriwa injili na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba Mkristo anaambiwa na mtaifa, panga uzazi, fanya family planning ni mpango ya kishetani, ni elimu ya kishetani, ni mambo ya mataifa. Unaona Mkristo pia ameingia katika mfumo. Mkristo kabisa anashauri ndugu yake ama anashauri mke wake ama anashauri mtoto wake. Katika njia hii inafaa pia ufanye mpango. Wanawekwa zile sijui ni vijiti, sijui ni nini, ni Mkristo huyo. Bwana sasa Mkristo anachubua kabisa ngozi. Ni mifumo ya kishetani. So unaona ni Mkristo lakini amehubiriwa injili na mtaifa. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu wako tayari nje umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakawa wanasema kwamba pastor, mimi si wa analog, mimi ni wa digital. Ngoja nikwambie hakuna Yesu wa digital hapa. Hakuna. Yesu ni yule jana na leo na hata milele, ni Alpha na Omega. Unless uwe uko na Yesu wako umemtengeneza. Kwa hivyo kuthibitika kwa wokovu wako ni ulinde wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kwako kufanane na Kristo, kutembea kwako kuonekane ndani una Kristo, kuvaa kwako kuonekane ndani una Kristo, kutembea kwako kuonekane ndani una Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hawa watu watatu kwa kuna kufundisha hapa tupo nao makanisani. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo wa kimwili, unaweza kuwa uko pale kanisani ni mtu wa kawaida. Tafadhali, tafadhali, uko pale kanisani. Kusema kwamba Jumapili naenda kanisani, hiyo haikupeleki mbinguni. Nakwambia mimi hivi. Kusema kwamba natoa sadaka kila siku kanisani, hiyo haikupeleki mbinguni. Kitu kitakachokupeleka mbinguni ni kutii Mungu, kukaa katika amri, kulinda wokovu wako. Yesu anasema ametufia katika mwili hii yetu ya dhambi, ashatufia kwa sababu ya mambo ya anasa, matukano, masengenyo, usherati, ulevi. Yesu alikuja akatufia, tukafufuka tena na mili mipya tena. Kwa hivyo tumetoka katika tamaa za mwili, tunaongozwa na Roho. Kwa hivyo wewe wakati unaongozwa na Roho, wakati unaongozwa na mwili, kuongozwa na Roho ndani yako hakupo. Unanielewa vizuri sasa? Kama wewe unafuata mambo ya mwili, kuongozwa na Roho ndani yako hakupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali Yesu akawa anawaambia wanafunzi, anawaambia heri nyinyi kwa sababu watu watawakataa.
Watu watawatenga, lakini furahini na kurukaruka kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Kwa sababu gani kwa anawaambia vile wanafunzi wake? Alikuwa anawaambia vile kwa sababu Yesu alikuwa ashajua hawa watu wataanza kuitwa ni wapumbavu. Kwa sababu gani? Wamekombolewa, wamepewa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa itakuwa mifumo mingi ya kidunia, watawacha mambo mengi sana ya duniani, raha nyingi za duniani, wametoka huko. Paulo anasema nimekuwa mfungwa wa Kristo. Na kuna ngoja nikwambie, katika watu mimi nakwambia hapa, Mkristo wa kimwili, wa kiroho na Mkristo na watu wa kawaida. Kuna watu ambao hao wanasema kwamba mimi ni Mkristo lakini mimi si mshamba. Ngoja nikwambie, unless uwe na mbingu yako, lakini kama mbingu ni ile tunayotazamia, basi ni ukubali kulinda wokovu, na kulinda wokovu kuna gharama sana. Hii dunia inapendeza na ina vitu vingi sana katika dunia ambavyo vinapendeza macho, vinapendeza mwili. Nikakwambia huu mwili hapa duniani uko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili unaweza kuwa umeokoka lakini mwili ukataka kuvaa kama kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka lakini mwili ukataka kulewa, mwili ukataka kusengenya, mwili ukataka kupigana. Huu mwili kwa sababu mwili hapo uko kwao. Biblia inasema mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi. Haujambua mwili mbinguni utaenda, mavumbini na mavumbini utarudi. Kwa hiyo so huu mwili unakushawishi kufanya mambo yote hapa duniani kwa sababu hapa uko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye bado umekuwa Mkristo wa kimwili ama wa kawaida, natamani uanze kutafuta Roho Mtakatifu, uwe Mkristo wa rohoni, uthibitike katika Ukristo wako. Achana na mambo ya kidunia, toka katika mifumo ya kidunia, toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu akutakase, akutende mema. Mungu akubariki wewe ambao umefuatilia chaneli hii ya Light of Salvation, umesikiza mafundisho. Usisahau kushare, kucomment na kulike. Usisahau kutufuatilia katika ibada zetu. Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu ni 07 0794 573488. Majina ni Mtumishi Paul Jefferson. Kanisa linapatikana kaunti ya Taita Taveta pale Voi, katika area moja inaitwa Kirumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama umetoka Nairobi unakuja, ukifika junction tu pale ama ukifika Voi Town pale, ukichukua pikipiki ukisema nataka Kirumbi utaletwa. Ukifika Kirumbi uliza tu nataka kanisa inaitwa True Deliverance kwa Pastor Jefferson, utaletwa. Ukitoka Mombasa pia kabla huja branch hiyo njia inaenda Voi Town, shuka mahali kunaitwa junction, chukua bodaboda pale, mwambie mwenye bodaboda anataka unipeleke Kirumbi. Ukifika Kirumbi uliza anataka kanisa ya inayoitwa True Deliverance Church, utaletwa. Mungu wa mbinguni akubariki na kutakase. Barikiwa sana.